Nafikiri ni vistoka la Mayele kwenye ngao ya jamii au kuna mechi Mayele alipiga mbili kama sijakosea. Wewe unaona Ateba anaweza akafunga goli mbili mbele ya Jobu, Bacca, Mwamnyeto, golikipa Diarra, Yao Yao, Boka. Au wewe unamuona Ateba kama kajikokea moto tu?
Ukisema Mayele ni mbali, hata mchezaji wa Yanga kama sikosei Maxi ile goli 5 ile nadhani japo kama inauma Maxi alipiga nadhani.
Nilikuwa namsema mshambuliaji kwa maana namba 9, yani namba 9 ya mwisho kufunga goli mbili ni Mayele. Max ni mkiungo mshambuliaji zaidi.
Kwa mshambuliaji ni Mayele kwa miaka hii ya karibuni. Lakini ukiangalia uchezaji wa Mayele na uchezaji wa Ateba ni sawa sawa, kwa sababu unamuona Mayele alikuwa anaranda sana katika eneo la ushambuliaji, lakini Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye anajiamini anapochukua mpira, ni mchezaji ambaye ana nguvu, ni mchezaji ambaye anamiliki mpira na mchezaji ambaye akiwa ndani ya boksi hawezi kukutupa, kwa lazima amchungulie golikipa. Kwa hiyo tulitamani hata sisi kipindi kile tuwe na mshambuliaji wa kalba kama ya Mayele, lakini mara hii tumepata mshambuliaji kama design yake. Ateba ukimwangalia na Mayele hawapishani sana. Yeye sema Ateba ana nguvu zaidi ya Mayele, lakini Ateba pia ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo ukiangalia kama Mayele aliweza kushinda magoli mawili kwa kiwango chake kile, mimi naamini Ateba anaweza akafikia rekodi hiyo. Lakini pia katika dabi hii mimi naamini kutatokea surprise kubwa sana. Inawezekana hata ile historia ya King Kibadeni Mputa ikaenda kavunjwa na huyu Leonel Ateba, anaweza akaenda kaivunja ile historia ambayo imewekwa na King Abdalla Mputa Kibadeni.
Unazungumza rekodi iliyofanyika mwaka 1977 kama sijakosea au 75. King Kibadeni Mputa anapiga goli 3 hat-trick. Toka dunia imeumbwa mpaka leo hayupo mwanadamu mwingine alizaliwa kwenye tumbo la mwanamke akafunga hat-trick kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Lakini kwa kumtazama Ateba unaona ana kingo za ubora kwenda kuvunja hiyo rekodi
Mimi naamini anaweza kuvunja, japo kama yeye mwenyewe mfungaji huyu Abdalla King Kibadeni Mputa alishawahi kusema kama mchezaji anataka kwenda kushinda magoli matatu amfuate yeye mwenyewe, ndio atampa ile ruksa ya kwenda kushinda magoli matatu. Kwa hiyo mimi naamini mzee wetu kwa mechi ya tarehe 19, japo kama Ateba hajamfuata Kibadeni, mimi naamini huko aliko ananisikia na yeye mwenyewe atoe ruksa hiyo kwa mchezo wa tarehe 19, hii ruksa amkabidhi Ateba ili kidomodomo kiishe kwa wanayanga, apige hat-trick. Japo kama Kibadeni alishasema hakuna mchezaji atakayefunga mpaka yeye mwenyewe atake na mchezaji amfuate mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu ya timu hii Kibadeni mwenyewe kafurahika nayo hii timu, mimi naamini hata kama Ateba hajaenda kwa Kibadeni kwenda kumuomba, ananisikia, ni mzee wetu na yeye ni mwana Simba. Kwa hiyo tunamuomba akunjue mikono yake, akunjue kinywa chake, ampe ruksa mchezaji wetu Ateba ili aweze kushinda magoli matatu katika dabi hiyo ya tarehe 19, kwa sababu ni dabi ambayo ni muhimu sana kuliko dabi zote. Yaani dabi ni muhimu sana kwa sababu kwanza tunaenda kuvunja midomo ya Yanga. Yaani tunaenda kuonyesha ubora kwenye timu ambayo haijatimiza hata miezi mitatu. Umeona? Tunaenda kutimiza azima ya kwenda kuchukua ubingwa. Unajua ubingwa ni mzuri zaidi unapomfunga Yanga, mtani wako wa jadi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuchukua ubingwa aliyakuwa tumemfunga Yanga, na sio mechi moja tu. Msimu huu tunaenda kumpiga Yanga nje ndani, nje ndani, ndani nje. Tunaanza mechi ya tarehe 19. Hiyo inayokuja hiyo. Hiyo inayokuja hiyo.
ya Mpanzu hiyo.
Una Mpanzu, una Feitoto. Hiyo ndio tunaenda kurudisha lile kono la nyani. Na mimi natamani hiyo mechi ikifika, Mungu akiniweka hai, hiyo mechi ya raundi ya pili ambayo tunaenda kurudisha kono la nyani. Si wanajezi wameweka ule mkono wa sanamu ule tano. Mimi napenda hiyo mechi ya raundi ya pili wavae ile jezi. Ile jezi wale waliweka tano tano mkono ile. Raundi ya pili hiyo. Hapa na Mpanzu, hapa na Feitoto, hapa na Ateba. Mimi naamini hiyo jezi waivae siku hiyo ya mechi ya raundi ya pili. Nenda kurudisha tano zao. Tena tano bila. Unajua waandishi wa habari mnashindwa kuongea tu. Unajua Yanga wanajisifu, wanasema ndani ya mechi tatu wametufunga goli 8. Mechi ya kwanza akatupiga 5, mechi ya pili akatupiga 2, mechi ya tatu akatupiga 3-1. Ikawa goli 8 kwa ngapi? Kwa 2. Lakini sisi kipindi cha Emmanuel Okwi ubora wetu Yanga tuwafunga goli 9 tena bila. Mechi ya ligi tukapiga 5, mechi tukaenda kwenye ile kombe la shirikisho FA nusu finali tukapiga 4, goli 9. Hili nyinyi mlizungumzi. Umeona? Mimi nashangaa kuwa watu wanaongea, lakini kuna historia ambazo za Simba wamezifanya kubwa.
Umeona? Na ndio maana hata bosi wetu Mo akasema anataka kujenga makumbusho ili kila mwana Simba akumbuke, na mwana Yanga akaenda pale Bunju ajue kama Yanga ishaye kufungwa goli 6, Yanga ishaye kufungwa goli 5 bila. Unajua miaka hii ya karibuni, miaka 10, Yanga hajawahi kumfunga Simba goli 5 bila, lakini sisi tushakumpiga goli 5 bila ndani ya miaka hii 10. Yanga hajawahi kumfunga Simba goli 5 bila. Goli 5 alizopata ni sisi tukapata goli 1. Kwa hiyo sisi tuna mahistoria mengi ambayo tumekaa nayo, tunataka tujengewe yale makumbukumbu, zikaekwe historia zetu ili vijana wa kesho waisome Simba. Leo hii hebu angalia hata pale Yanga useme ujenge jumba la makumbusho, unaenda kuweka nini? Yaani yao makumbusho ya Yanga, mimi hata kama ningekuwa nina hela, mimi ningesema mimi Jangwani nitawajengea makumbusho yao. Alafu haya wakaeke hao makumbusho. Wanaenda kuweka nini? Kikubwa atakwambia tunaenda kuweka nini? Finali, ile mechi ya finali. Aliyakuwa sisi wenyewe 93 tushafika finali, lakini pia sisi makumbusho yetu tuna goli bora. Ile mechi ile ya Al Ahly ile unaenda kuweka goli bora ya nani ya ASEC. Lakini pia goli lilofungwa na Miquissone, timu tuliyofunga Al Ahly, wakati Al Ahly anatoka kucheza na Bayern Munich anafungwa goli 2 kombe la dunia la vilabu, Miquissone anapiga goli, kocha Pitso Mosimane. Lakini hiyo pia ni kumbukumbu. Lakini pia kuna kiatu cha dhahabu tunaenda kuweka kwenye kumbukumbu. Sasa leo hii Yanga pale Jangwani wajenge kijumba cha maonyesho, wanaenda kuweka nini? Kombe la Toyota, kombe la NBC, kombe la Vodacom, wakati sisi tushachukua. Kwa hiyo sisi tuna hadhi Mo kutujengea nyumba ya makumbusho, kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo waandishi wa habari hawataki kuvizungumza. Kwa hiyo vikikaa kwenye makumbusho, nadhani vijana wa kesho na kesho kutwa watavisoma katika makumbusho, na hawa wana Yanga wanaopiga midomo midomo hawataongea tena. Leo hii wana mpaka jezi wanaandika goli 5. Sisi tushafunga 6, hakuna jezi tuleka 6. Sisi tushafunga goli 5 bila, hakuna jezi tuleka 5 bila. Umeona? Kwa hiyo tunamuomba Mo, Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampe jaza ya kwenda kutujengea makumbusho. Haya mambo yaweke yakahifadhiwe kwenye makumbusho, vijana wa kesho na kesho kutwa wakayaone. Kiatu cha dhahabu kinaenda kukaa pale, goli bora linaenda kukaa pale, mechi dume ya Al Ahly. Yaani unajua mwaka jana mpaka leo hapa kwenye vibanda pakawa huwa wanaongea, wanakwambia timu walioifunga goli Al Ahly ni wao tu Yanga, mpaka Al Ahly anaenda kuchukua kombe, yani ile mechi ya 1-1, yani Al Ahly hawajaruhusu goli. Aliyakuwa sisi kipindi cha Pitso Mosimane, umeona Al Ahly anaenda kuchukua kombe, kafungwa mechi moja tu ya Simba, lakini sisi hatuongei maneno hayo. Wao wamepata draw 1-1, sisi tumewafunga Al Ahly mpaka anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Al Ahly hajapoteza mechi nyingine zaidi ya hiyo. Lakini sisi usikii maneno ya kuongea ongea. Wao wamepata draw imekuwa balaa. Yaani kila ukiongelea pale mambo anakuambia oh, Al Ahly kachukua ubingwa mwaka jana, hajaruhusu goli zaidi ya Yanga. Sasa unaona hawa kweli wana akili hawa? Wakati sisi haya mambo tushayafanya. Sio kuruhusu goli, sisi kuwafunga. Hebu nyinyi waandishi wa habari kaeni siku moja muje hapa Tawini tuwape madini ya Simba walichokifanya katika ardhi hii, na alafu mpelekee Ally Kamwe. Labda pengine huyu Ally Kamwe kwa sababu kazaliwa 2000 na 2001, haya mambo mengine hayajui. Umeelewa eh?
Yule mtoto 2000 eh?
Ah, yule 2000 bwana, hata ndevu hana Ally Kamwe, mtoto wa 2000. Umeona? Kwa hiyo sisi tuna hadhi ya kwenda kujengewa makumbusho yetu ili tukahifadhi haya mambo, ili tuje tuyahadisie kwa vijana wetu na vijana waje wayahadisie, kwa sababu watakuwa wanayaona, sio kwa kuhadisiwa, watakuwa yanaona. Lakini jengine nimesikitika sana, mtu anaenda kubeba uchawi mpaka kwenye timu ya taifa, ndugu yangu.